Huyu profesa ana wenzake 32 maprofesa vijana wangu, mmoja wao atafanya hiyo kazi. Tu hiyo sasa ndio yuko hapo Penina amefikia stage hiyo. Kwa hiyo nakushukuru bwana, ongeza, nataka uendelee huo uzoefu, uendelee kuchangia hapo. Nangise, hongereni bwana kwa kufikiria wazo hilo jema. Mimi kama mkuu wa chuo nilitoa baraka zangu kwa sababu natambua mambo ndugu zetu wanafanya na sisi tuweze kufanya. Lakini nachosema ni kwamba pamoja na kazi za Penina, iko za Mzee Ibrahim, zimeweza kutoa tamthilia za Kiswahili kutoka kuitwa fasihi ya majaribio hadi kuwa msingi thabiti wa tamthilia ya Kiswahili na Kiafrika. Hakika kazi hizi ni nguzo muhimu. Naomba pia nichukue nafasi hii kuelezea kufurahisha kwangu na jambo moja mlilolifanya leo, na si jingine bali ni kuwatambua miongoni mwenu waliofanya kazi kubwa na nzuri katika miaka 10. Jambo linalofanya ni funzo kubwa kwa watu wengine. Si jambo la kistaarabu wala kiungwana kusubiri hadi mtu atangulie mbele ya haki ndio mnamsifia marehemu. Pengo lake haliwezi kuzibwa, lakini pengo lake haliwezi kuzibwa. Saa 2 taarifa habari natangazwa uteuzi. Sasa wataongeza muda mrefu. Mimi nashukuru mmewatambua wakiwa hai, jambo jema sana, na nadhani matumaini yangu ni kwamba wengine nao mmemtambua Filieda, mmemtambua Dr. Mwanahija, mmemtambua Doto Rangi Moto, na mmemtambua mlezi wenu. Lakini Muhogo Mchungu huko tukusahau. Haya, Muhogo Mchungu siku za tuzo za Bongo Movie nayo itatambuliwa. Lakini nashukuru kwa kuja, lakini nimefurahi nimewatambua hata watu wengine kutoka nje ya jumuiya yenu ambao wanafanya kazi za kibalozi za kuendeleza lugha ya Kiswahili. Nimefurahi Haji Manara ametambuliwa Bugatti, anajiita Bugatti. Bugatti ni gari ghali sana. Sasa sijajua kwa nini amejiita Bugatti. Ahmed Ali, msemaji wa klabu ya Simba Sports Club. Hebu nione wakifahamu bwana. Mnamuona kwenye mitandao tu ndio huyu. Karibu, karibu. Baruani Muuza, nimemtambua Joram Nkumbi, anatoka yuko Canada. Mmemtambua Wala Wala kutoka Kenya na wengine kibao ambao kwa sababu ya muda sitawataja, lakini nawatambua kwa pamoja. Kabla sijahitimisha hotuba yangu, na kuomba mlezi uendelee kuwalea. Nipiga miaka 10, mvi zimeongezeka, lakini hujasema. Mvi zimeongezeka, lakini bado unaonekana uko shababi.
Tu na wahenga wanasema lisilobudi hutendwa. Sasa wewe kulea hii jumuiya ni jambo ambalo halina budi wewe ulifanye. Na maombi yangu kwa wajumbe wa jumuiya hii ni kwamba endeleeni kumpa ushirikiano, muelewe katika uzee nao kuna tabu yake. Mtu anakuwa mgumu kuelewa, hebu mvumilie tu mpaka pale anapotulia, alafu anamfuata mzee. Pia tulikuwa tunajaribu kusema ni hivi, akisema sitaki, naacha kwanza, mna siku ya pili. Hata mimi nyumbani pale kuna wakati nakasirika tu, basi mwanangu anakuja, baba vipi? Anasema bado. Siku ya pili anakuja vipi? Basi wanamtuma Mwanaasha, nenda mwanangu, kwa sababu anafanana na mama yangu. Basi akija yeye kwa nasema Shaaban Robert amesema kondoo aliyezizima kwa baridi ni yule mwenye manyoya haba. We mzee, huna manyoya haba, Kwa hiyo huwezi kuzizima, na kama utazizima labda kimayele mayele, kutema kwako utatema mayele mayele ambayo haichuji. Napenda kuhitimisha kwa kuwatambua na kuwashukuru wahisani wote waliochangia kwa namna moja au nyingine kufanikisha shughuli hii muhimu. Natambua Ape Network, natambua shirika la NSSF, natambua benki ya NMB, natambua Elite Bookstore, Mbiu Press pamoja na chuo changu, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nawashukuruni sana kwa kuunga mkono juhudi za jumuiya yetu hii changa. Mintarafu ya mchango wao, wahisani hao pia ni watetezi wa Kiswahili. Ukichangia tu unatetea Kiswahili. Kwa niwashukuruni kwa kujiunga na jumuiya ya watetezi wa lugha ya Kiswahili. Hongereni sana. Nachukua nafasi hii kuhakikishia tena kuwa mimi ni mwenzenu Mswahili kindakindaki. Hivyo kama wanavyosema watoto wa mjini, tupo sako kwa bako katika harakati za kuendeleza lugha na utamaduni wa Kiswahili. Nawatakieni kila la heri katika kuendeleza na kuenzi Kiswahili, lugha yetu ya adhimu ya Kiswahili kwa miongo mingi ijayo. Baada ya kusema hayo, baada ya kusema maneno yangu mengi sana, nasema asanteni kwa kunisikiliza na kunivumilia. Asanteni sana.